Mshenga kaingia kazini, mshenga yupo ofisini, mshenga hanajiamini, huyu ndo mshenga wangu.
Kuongea yani mdogo wangu. Sasa nakusihi mdogo wangu. Sawa. Si umempenda mume wako? Tulia naye. Huyu shemeji yako akija kukufuata tena mara ya pili, uje unifuate mimi. Alafu mimi nitaenda kumuonyesha shemeji. Eh. Sawa mdogo wangu, sababu napenda uwe na furaha. Furaha yako wewe ni sisi wote.
Nashukuru kusikia hivyo.
Sawa.
Mimi dada nakuomba tu kitu kimoja. Utulie tu na shemeji. Mbona shemeji anakupenda? Nikuomba dadangu. Na huyu nimesahau sijui alikalia nini, maana alikuwa hata ya muhusu.
Alafu mambo ya wakubwa kabisa ukitaka ukadirisha masikio. Eh, wana zangu ndio.
Eh, ndio uondoke kabisa. Na yako katangaze.
Ndio namnyoosha mdomo.
Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi, mshenga kiziwi.
Mbona sielewi wale walioondoka inakuweje kuweje? Mara nasikia usiku alikuwa anakuja kulala kwako yule dada.
Wapi?
Yule dada yule aliyotoka hapa mweupe mweupe yule.
Kulala kwako?
Alikuja.
Ha?
Dada yule alikuja kwako wewe, alikuja kulala kwako.
Alikuja kuhusu tatizo lake.
Tatizo?
Eh.
Tatizo gani tena? Na mimba?
Ugomvi na mke wake na bwana yake. Na bwana yake.
Wana ugomvi.
Eh, alikuwa mwanamke alalamika, mwanaume anarudi usiku.
Kwa hiyo sasa mimi ujue sijaelewa elewa ujue.
Unasema?
Sijaelewa.
Wapi?
Kwa wale walioondoka wale, yani sijaelewa. Mara si usiku au wewe unataka kulala kule.
Wale wamekuja kuhusu swala lao, nimelimaliza hapa leo, wamerudi nyumbani.
Kulima?
Eh?
Umesema kulima?
Ah. Kulima imetoka wapi?
Vipi vizuri, sema matango au asikiu. Kaka hapa hamna kitu. Hapa. Nimesemaje?
Ha?
Wale waliokuja wale walikuwa na ugomvi gani? Wewe umesema maanake ugomvi. Au wewe ndo tayari ushampa mimba mshenga wewe?
Umeshiba sana? Chai?
Eh?
Njala?
Ah, kumbe nyumbani kwao mambo ya vibao vibao.
Eh.
Na hapo tena nimekuelewa. Mimi nikajua tayari umesababisha huko. Ila wewe hatari nakujua. Kama mama Shabani yule, ah wewe nakujua wewe. Haina shida bwana, mimi ngoja sasa niende matembezi huko baadaye.
Nyumbani yako?
Eh?
Nini sasa?
Asijui. Asikivu.
Sasa mbona unaondoka? Vipi huyu?
Naona mambo ya mtandaoni hayo, au sio?
Karibu.
Ah, asante. Vipi hapo?
Karibu kiti.
Asante. Vipi? Bro yuko wapi hapa?
Katoka mara moja.
Ah, vipi mtandaoni?
Eh. Tunaangalia dunia.
Kuna msanii fulani hivi ana bonge la ngoma sasa hivi.
Msanii gani?
Anaitwa Mad Voice.
Mad Voice?
Eh, ungeicheki hiyo ngoma kali kinoma ni kweli.
Niambie.
Eh.
Nitamsaki.
Ah, vipi lakini harakati hapa nyumbani?
Safi tu, si kwenu.
Safi.
Wanasemaje nyumbani?
Ah, huko hatujambo kabisa.
Karibu.
Asante. Yo, ameenda mbali sana.
Katoka sijajua sio kama kaenda mbali au ila kaniambia anatoka.
Ah. Eh. Sasa shemeji, unakumbuka?
Nakumbuka nini?
Kuhusu ile kiwanja kile. Nikuja kusikilizia kidogo kwa. Kwa hiyo sasa majibu yangu vipi basi shemeji, maana tangu siku hatujaonana kabisa.
Hujielewi vizuri eh? Au uliugua utotoni? Naomba tuheshimiane, sawa? Kila kitu kibaki kwenye mipaka yake. Mi shemeji yako, sijui kama umenielewa.
Shemeji, kwani kuna ubaya gani hapo? We fanya tu hivyo bana.
Ndio kilichokuleta hapa.
Sasa nafikiri mimi nitaongea kitu gani?
Kwa hiyo una stori zingine ukija hapa zaidi ya hiyo?
Hiyo kwanza, zingine zinaendelea shemeji.
Huo upuuzi sasa. Tena ukome shemeji, na hisi tutakuwa tumeelewana.
Laza.
Ah, naona bibi na bwana hapa mmetulia kabisa.
Vipi bwana? Ah, tupo tupo.
Karibu.
Eh, naona mnapanga ya kwenu hapa.
Mm. Ah, kabisa kabisa kabisa.
Mm. Basi sawa, niambie bwana.
Safi bwana bro.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Ah, vipi mke wangu?
Sawa kaka.
Naona mazungumzo yanaendelea hapa.
Mm.
Sasa bwana kaka, ngoja niwaache maana nilivyofika muda fulani hivi nikamwona sehemu iko peke yake nini, nikamwona nitulie kidogo tupige mastori nini. Unajua usalama.
Ndio, ndio.
Sasa najua usalama upo. Mimi ngoja nitoke kidogo niingie maeneo yangu ya kujidai yani. Naona semaje?
Basi sawa, haina shida. Ila mbona mapema sana?
Ah, hamna. Mimi nimekaa hapa kitambo tu mbona.
Sasa.
Eh. Sema.
Karibu.
Hayo.
Karibu.
Ah, asante sana. Naona mazungumzo yalikuwa yanaendelea hapa na shemeji yako.
Mm.
Sawa. Ila sasa mbona mapema sana kaondoka?
Huyu mdogo wako utamtafuta mwenyewe, maana mtajua na wenyewe, maana labda kuna kitu chake cha asili alitaka kukwambia, sasa kukwambia mbele yangu.
Basi achana naye bwana, mdogo wangu naye mambo mengi, si unajua.
Mshenga kiziwi, mshenga kiziwi.
Mm. Mhm. Shemeji ana akili kweli, maana sio mara yake ya kwanza. Mm. Nimeongea na dada, lakini moyo wangu naona kabisa bado hapa. Cha msingi hapa nimsubiri mume wangu arudi nipelekee, maana akija kujua mwenyewe hatazani kama tupo wote. Mungu, ndivyo kuna kitu nataka, lakini sitaki upaniki wala ujasiri.
Kipi tena hicho?
Nimeanza tu kwa tahadhari, kwa sababu sitaki upaniki. Unajua mimi nakupenda, kwa hiyo sitaki hapa nikikwambia uanze kuongea maneno ya sofaa au chochote kile ikatokea mtafaruku. Unajua nimekaa nimefikiria, nikaona nikikaa nalo moyoni, alafu siku ikaja ikatokea hivi, unaweza ukanisikia vibaya au ukaniambia mpaka leo hii nimekuja au nimekaa na wewe kama hivi tumetulia mpaka muda, nikaona bora nikushirikishe mama. Unajua mdogo wako ananisumbua sana,
Wangu
Ndio.
Huyu Mr. B.
Huyo huyo.
Ehe.
Sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili tena. Kila siku ananisumbua, ananitongoza. Kwa mimi naona nije kukuelekeza.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, ila sasa kwa mimi ninavyoona huyo mdogo wangu ambaye wewe si ndo shemeji yake,
Ndio, hapo mimi nashangaa sasa.
Sasa unachoshangaa ni nini sasa, wakati wewe yule naye yule bwana yako hivi hivi ni shemeji yako? Ina maana yeye kaja kama shemeji yako kwamba kusema tu bwana kama alivyokuambia basi yeye na mimi najua ni utani utani tu, mke wangu, usiwaze sana kuhusu hilo.
Kumbe sio hivyo. Utani sio mara moja wala sio mara mbili. Utani gani huo?
Mke wangu wewe yule, yani hujamfahamu vizuri mdogo wangu, yaani yule ana utani sana kupitiliza, lakini mimi sina imani hiyo kwamba kaja wewe kusema kwa maneno hayo kwa kutongoza. Sina imani hiyo kwamba yani yametoka moyoni kabisa kwamba wewe anakutaka.
Kwa hiyo unachukulia utani? Bwana, yaani mimi nimekaa hapa nimekuja na kuelekeza, maana akiniona huko natoka sokoni ananisimamisha, maana yake hiyo hiyo. Akija hata hapa nyumbani, maana yake hiyo hiyo. Kwa hiyo utani gani huo?
Mke wangu wewe cool down. Yaani mambo mengine haya mbona ya kupita tu. Mimi nitakaa, namuita, nazungumza naye. Basi kama utani anafanya, asifanye ule utani sana kupitiliza. Umenielewa?
Hapo ndo umeongea sasa. Kazani utani utani utani, ongee naye ampunguzie bwana, mimi shemeji yake, heshima itawale.
Basi sawa, nisha kuelekeza hapa, nitalifanyia kazi. Yataisha yote haya.
Shaanza kujikera.
Eh, bwana.
Kwanza hana rongorongo, huyu mshenga wa kibongo.
Kwa sasa hizi kichwa kinauma sana. Hili swala la shemeji linataka kuwa gumu. Nimeshaitia nia, niongeze jitihada. Sasa hizi inabidi nihangaike kwa mbinu yoyote ile. Shida kila nikijitahidi niache, naona haiwezekani. Mtoto alivyokaa, hapana, nimeshindwa. Kwa urembo ule hapana, yaani ana vitu vyangu kabisa. Siwezi kupoteza hii nafasi, lazima nipambane kwa namna yoyote ile. Niko tayari yani kwa lolote. Sasa hivi inabidi nimwandalie na vizawadi zawadi hivi. Mimi na uhakika atanielewa tu. Mbona wakati mwingine nikiongea naye kama naongea hivi, ila atakuwa wangu tu. Mapambano bado yanaendelea. Hapa ningepoa tu nitaonekana kweli serious. Nikiingiza usiriasi atanielewa.
Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante. Vipi za hapa nyumbani?
Salama tu.
Naendeleaje?
Endelea safi kama unavyoniona.
Mbona hata nyumbani hauji?
Jamani, hilo la kuniuliza mie tena, si ndo nyie jamani, mawifi zangu eh?
Mshenga kiziwi, shenga kiziwi, ho ho ho.